Jumuiya ya Kikanda ya Afrika Magharibi ECOWAS ilikuwa imetoa onyo la siku 7 kwa serikali ya kijeshi nchini Niger kujiondoa madarakani. Vinginevyo itakabiliwa na uwezekano wa kuchukuliwa hatua za kijeshi. Baadhi ya vikwazo vimeidhinishwa dhidi ya viongozi hao, na huduma ya kusambaza umeme kutoka Nigeria imekatwa, pamoja na kufungwa kwa mipaka. Hatua inayomaanisha kuwa bidhaa hazitoingia katika nchi hiyo. Amri ya ECOWAS kwa majenerali wa kijeshi waliompindua Rais Mohamed Bazoum haijatiliwa manani, na wanaendelea kung'ang'ania madaraka. Uamuzi wa ECOWAS kutuma vikosi vya kijeshi katika nchi hiyo bado hauna uhakika. Lenye uhakika ni kuwa ECOWAS ina historia ndefu ya kuingia kijeshi katika baadhi ya nchi za Afrika Magharibi kupitia jumuiya yake ya uangalizi ya kijeshi ya ECOMOG. Ikiwa ECOWAS itaamuru vikosi vipelekwe Niger, hilo ni la kusubiri na kuona. Nchi ya kwanza ni Liberia. Mwaka 1990 viongozi wa nchi za Afrika Magharibi walituma vikosi vya kijeshi nchini Liberia kuingilia kati vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya vikosi vya rais wa wakati huo Samuel Doe na makundi ya waasi. Vita ya kwanza vya wenyewe kwa wenyewe vilianza mwaka 1989 hadi mwaka 1997. Vita hivyo viliua takribani watu 200,000. Vita vya pili vya wenyewe kwa wenyewe vilianza mwaka 1999 hadi Oktoba mwaka 2003. Huku zaidi ya watu 250,000 waliuawa. Mara zote mbili ECOWAS iliingia kijeshi kutuliza hali ya mambo. Ya pili ni Sierra Leone. Mwaka 1998, kikosi cha ECOMOG kikiongozwa na Nigeria kiliingilia kati vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Sierra Leone ili kuiondoa madarakani serikali ya kijeshi na makundi wa shirika ya waasi kutoka katika mji mkuu wa Freetown. Walifanikiwa kumrejeshia madaraka Rais Ahmed Tejan Kabbah, aliyekuwa ameondolewa madarakani katika mapinduzi mwaka mmoja uliopita. Mwaka 2000 kikosi hicho kiliondoka na kukabidhi operation za kulinda amani kwa ujumbe wa Umoja Mataifa. Vita vya miaka 10 viliisha mwaka 2002. Ya tatu ni Guinea Bissau. Mwaka 1999 ECOWAS ilituma karibu wanajeshi 600 wa ECOMOG kulinda makubaliano ya amani huko Guinea Bissau. Waasi walichukua madaraka miezi mitatu baadaye na vikosi vya ECOWAS vikalazimika kuondoka katika nchi hiyo. ECOWAS ilituma kikosi kingine mwaka 2012 hadi mwaka 2020 kusaidia kuzuia jeshi kuingilia siasa na kulinda viongozi wa kisiasa baada ya mapinduzi mengine kutokea. Ilituma kikosi kingine cha watu 631 mwaka 2022 kusaidia kuleta utulivu baada ya mapinduzi yaliyoshindwa. Ya nne ni Ivory Coast. Kikosi cha kulinda amani cha Afrika Magharibi kilitumwa nchini Ivory Coast mwaka 2003. Wanajeshi 3,200 waliwasili Januari kusaidia vikosi vya Ufaransa kulinda amani. Mwaka 2004 kikosi hicho kilijumuishwa katika kikosi cha kulinda amani cha Umoja Mataifa. Vita vya wenyewe kwa wenyewe ulikuwa ni mgogoro ulioanza kwa uasi wa jeshi la nchi hiyo Septemba mwaka 2002. Uasi huo ulimalizika mwaka 2007 baada ya msururu wa vikao ambavyo baadaye vilizalisha makubaliano ya amani. Ya tano ni Mali. ECOWAS ilituma wanajeshi nchini Mali mwaka 2013 kama sehemu ya mission ya kuwafukuza wapiganaji wanaohusishwa na Al-Qaeda kaskazini mwa nchi hiyo. Kikosi hicho baadaye mwaka huo kilikabidhi operesheni hiyo kwa ujumbe wa kulinda amani wa Umoja Mataifa. Katika eneo la ukanda wa Sahel kuna makundi ya wapiganaji wa Kiislamu wale wa Al-Qaeda na dola la Kiislamu ambao wamefurushwa Mashariki ya Kati baada ya kushindwa vita vilivyoongozwa na Marekani. Ya sita ni Gambia.
Mwaka 2017 ECOWAS ilituma wanajeshi 7,000 nchini Gambia kutoka nchi jirani ya Senegal ili kumlazimisha Rais Yahya Jammeh kuachilia urais kwa Adama Barrow, ambaye alimshinda katika uchaguzi uliopita. Vikosi vya usalama vya Jammeh havikutoa upinzani wowote kwa operation hiyo, ambayo ilipewa jina la Operation ya Kurejesha Demokrasia. Kwa sasa Jammeh anaishi uhamishoni katika nchi jirani ya Equatorial Guinea. Tukio la sasa huko Niger limeacha mgawanyiko miongoni mwa nchi wanachama. Wakati mataifa mengi yako tayari kuingia kijeshi huko Niger, Rais wa Nigeria Bola Tinubu, ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya hiyo, anakabiliwa na upinzani mkubwa nchini mwake. Sambamba na hilo, wanajeshi nchini Mali na Burkina Faso wameapa kuwatetea viongozi wa mapinduzi ya Niger iwapo ECOWAS itatumia nguvu. Hili linaongeza uwezekano wa kutokea kwa mzozo mkubwa wa kikanda. Wakati huo huo, Rais wa Nigeria Bola Tinubu amejibu ukosoaji na kusisitiza kuwa uamuzi wa kuchunguza uwezekano kuingilia kati kijeshi ni hatua ya mwisho iliyotolewa kwa viongozi wa mapinduzi ya kijeshi ya Niger na jumuiya ya kikanda. Yaani ni uamuzi wa ECOWAS na sio mamlaka ya Nigeria. Haya yanajiri wakati kiongozi huyu wa Nigeria, ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya kiuchumi ya nchi za magharibi mwa Afrika ECOWAS, akishutumiwa kwa madai ya kuingilia kijeshi nchini Niger. Katika taarifa, msemaji wa serikali ya Nigeria amesema, Rais ameona ni muhimu kusema bila shaka kwamba mamlaka na makataa yaliyotolewa na ECOWAS ni msimamo wa ECOWAS. Taarifa hiyo pia inasema vikwazo vya kifedha vilivyowekewa Niger pia ni vya ECOWAS na sio serikali ya Nigeria. ECOWAS imesema inapendelea azimio la kidiplomasia na kisiasa lenye lengo la kumrejesha madarakani rais aliyechaguliwa nchini Niger Mohamed Bazoum, ambaye aliondolewa madarakani kwa mapinduzi, lakini kasema uingiliaji kati wa kijeshi utakuwa chaguo la mwisho iwapo serikali ya kijeshi itaendelea kukaidi. Kufuatia kumalizika kwa muda wa mwisho wa ECOWAS, mkutano wa wakuu wa nchi za kikanda utafanyika Alhamisi Abuja, mji mkuu wa Nigeria, ambapo mazungumzo kuhusu hatua inayofuata nchini Niger yatafanyika. Chanzo cha makala hii ni BBC. Mimi naitwa Ananias Edgar.